Na mtazamaji, kuenea kwa virusi vya korona kote ulimwenguni leo kulitatiza ibada katika mataifa kadhaa, huku Italia na Korea Kusini zikiathirika pakubwa baada ya makanisa kufungwa angalau kuzuia maambukizi. Haya yanajiri huku shirika la afya duniani WHO likisema kwamba juhudi za kutafuta chanjo dhidi ya virusi hivyo zinaendelea, mataifa 20 yakiwa tayari yakijizatiti kwa chanjo ambayo itafanyiwa majaribio mwezi Aprili. Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Upweke uliokuwepo ndani ya makanisa katika mataifa ya Italia na Korea Kusini, waumini wakisusia kufika kanisani na waliofika wakizuiliwa na kuelezwa kurejea nyumbani, hali inayoashiria makali ya virusi vya korona ambavyo kwa sasa vimesababisha vifo vya watu takriban 3,000 na wengine zaidi ya 85,000 kuambukizwa katika mataifa 57 miezi miwili tangu kuripotiwa kutokea.
And this is certainly not a moment for panic or high anxiety.
Marekani na Thailand zikiwa miongoni mwa mataifa ambayo imetangaza kupoteza raia wake kutokana na virusi hivyo. Mtu mmoja alifariki jijini Washington DC, huku mwanamume mmoja wa miaka 35 aliyepata maambukizi akipokea matibabu dhidi ya homa ya denki akifariki nchini Thailand. Madaktari kutoka Korea Kusini wametaka serikali ya taifa hilo kuchunguza kisa ambapo mgonjwa aliyepata matibabu na kupona alifariki baada ya kuruhusiwa kwenda nyumbani. Korea Kusini imeathirika pakubwa kando na Uchina baada ya kuripoti visa 210 vipya mapema leo na kupelekea idadi ya walioambukizwa kufikia watu 3736 na waliofariki kuwa watu 18. Taifa la Iran limepoteza watu 54. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anatarajiwa kufanya mkutano na viongozi wakuu wa serikali kujua namna watakabiliana na janga hili.
I'm not declaring a public health emergency of international concern today.
Haya yakijiri, shirika la afya duniani limesema shughuli ya kutafuta chanjo dhidi ya virusi hivyo inaendelea huku kukiwa na majaribio katika mataifa 20.
It has not yet become a global health emergency. It may yet become one.
Tedros ameongeza kuwa hakuna haja ya kuwepo kwa hofu ya kuharibu masoko ya hisia ulimwenguni, kwani juhudi za kukabiliana na virusi hivyo vimeshika kasi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.